Mwenye kupewa, maana mpaka upewe, na mtoaji ni Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa majina yake kuna jina naitwa Al-Wahhab. Wal-Wahhab huwa alladhi yu'ti biduni mas'ala. Wahhab ni yule mwenye kutoa bila ya kuombwa, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mengine tunamuomba anatupa, lakini kuna mengine Mungu anatuzawadia bila hata kumuomba. Basi Mwenyezi Mungu anavyotoa anakukusanyia kheri nyingi sana. Navyo ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni lazima wapewe silaha hizo, silaha za hekima. Allah anasema katika suratu Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Miongoni mwa mambo ambayo Allah anawapa mitume wake kuja kuwafunza watu na kuwatoa katika ujinga kuwapeleka katika mwangaza wa elimu na nuru ni hekima. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Na miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu amesifiwa nayo lipo jina Al-Hakim. Al-Hakim, mwenye hekima. Nini maana ya maneno haya? Al-Hakim huwa alladhi yada'u al-ashya'a fi nisabiha. Hakim maana yake ni yule mwenye kuweka vitu mahala pake. Ukimkuta mtu amechukua viatu ameweka ndani ya kabati la nguo, huyo sio hakim. Ukimwona mtu kiatu amevaa kichwani, huyo hana hekima. Ukimwona mtu shati ndo ameivaa chini kama suruali, huyo hana hikma. Yadau al-ashyaa fi nisabiha, kila kitu kina mahala pake pa kuweka, na kila kitu anafanya kwa hekima zake, na kila kitu anakifanya kwa manufaa maalum. Ndio Mwenyezi Mungu. Ndio yule mshairi wa Iraq akasema, undhur litilka shajara dhati alghusuni an-nadira undhur waqul kaifa namat min habatin wa kaifa sarat shajara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin balighatin wa quwwatin muqtadira. Utizame ule mti wenye majani yenye kumemetuka na kung'ara green, utizame mara mbili mbili, alafu jiulize ilikuwaje kutoka katika mbegu ndogo mpaka ukawa mti mkubwa. Alafu jiambie katika nafsi yako kwamba hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ameileta mbegu hiyo na miti hiyo kwa kazi maalum na mambo maalum na kwa hekima maalum. Tunapata hewa safi ikipepea miti, hata kimbunga kinapokuja miti inasaidia kupunguza kidogo nguvu zake, na baadhi ya mambo mengi sana ambayo ya kidunia sisi nastamiddu quwwatahu min al-ashjar, tunapata kheri zake kule. Mungu kaeka kwa hekima zake. Kisha akasema tena huyu mshairi, wandhur litilka shams. Ukitaka kujua hekima za Mwenyezi Mungu litizame lile jua, allati jazwatuha mushtaira, alafu ni kama mfano wa kaa linalowaka. Undhur waqul man alladhi awjadaha fil jawi mithla ash-sharara, litizame alafu jiulize ni nani aliyeliweka linaning'inia mfano wake kama kaa la moto. Kisha utajijibu useme dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin balighatin wa qudratin muqtadira. Kisha akasema tena wandhur ila al-layli, utizame usiku. Man alladhi awjada fihi qamara, ni nani aliyeweka mwezi katika usiku. Wazanahu bianjumin mithla ad-durari al-muntathira, akaupamba mwezi na nyota utafikiria ni lulu zilizoenea. Undhur wa qul, jiulize alafu ujiulize tena, utajua kwamba dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira Dhu hikmatin balighatin wa qudratin muqtadira. Akasema tena, wandhur ila al-layl, utizame usiku, man alladhi awjada fihi qamara. Wandhur ila al-ghaim, tizama mawingu, man alladhi anzala minhu matara, ni nani aliyeshusha maji ya mawingu kama mvua tunavyoiona? Kazi ile ni kazi ya nani? Wasayyara bihi al-ardha ba'da ghbirarin khadira, akaifanya ardhi baada ya ukavu kijani kibichi kwa maji yale. Jiulize ni kazi ya nani? Dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin balighatin wa qudratin muqtadira. Mwisho anasema wandhur ila almar'i, mtizame mwanadamu, waqul man shaqqa fihi basara, jiulize ni nani aliyempasua macho mawili, nani aliyeweka hapa kwa handasa hii? Kila kitu kizuri kimekaa mahala pake. Tena wanasema ulama, kutoka jicho hili mpaka kwenye mfupa wa pua na jicho hili ukipima sawa sawa kabisa. Ingelikuwa moja kidogo limezidi huku kidogo, lingine likakaa hapa, angetisha mwanadamu kama yeye hakuna. Lakini angalia kazi ya Mwenyezi Mungu na hekima zake. Ndio hekima kalieka jicho mahala pake. Ingekuwa ile jicho limewekwa katika vidole gumba vya miguu, sijui ingekuwaje. Lakini hakim aliona kwamba hapa ndo panafaa kwa macho mawili, na pua inafaa kuwepo hapa, na mdomo unafaa kuwepo hapa, na nywele zinafaa kuwepo hapa. Kila kitu Mwenyezi Mungu akatafuta mahala ambapo ni pake hasa akamwekea. Alafu anasema ulama, ukimwona mtu mrefu basi kila kitu Mwenyezi Mungu amempa kwa kadri ya urefu wake. Lakini ukiona kwamba mtu mrefu alafu apewe vikono vifupi vinafika hapa, angekuwaje huyo mwanadamu? Hebu imagine katika akili yako. Au mtu mfupi mikono mirefu mpaka inafika kwenye magoti, angekuwa kama chipanzi yule gorila. Lakini angalia maumbile ya Mwenyezi Mungu. Allah akasemaje? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Hizi zote ndo maana ya hekima, mwenye kuweka kila kitu mahala pake. Sasa jamani, hadithi za mtume zote ni hekima. Anasema utitu alkitab wa mithlahu ma'a, nimepewa Qur'ani na nimepewa mfano wa Qur'ani. Na mfano wa Qur'ani ni zile hekima alizopewa mtume ambazo kila hadithi ukiisoma utapata ndani yake kuna mafunzo ya hali ya juu. Miongoni mwa mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia mwisho wake itakuwaje. In kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi, ikiwa mwisho wake kuna kheri endelea, Mungu akubariki. Lakini ikiwa mwisho wake kuna shari, koma pale pale. Hizi ni katika hekima za Bwana Mtume Muhammad. Laitani ingekuwa watu wanazitumia hekima hizi leo, dunia isingekuwa uwanja wa fujo kama tunavyoona. Kwa sababu George Bernard Shaw katika kumweleza Mtume Muhammad baada ya kumsoma, maana hawa watu wamemsoma, walhaqu ma shahidatu al-a'da, na ukiona maadui wanashuhudia juu ya haki basi ujue ni haki kweli kweli. George Bernard Shaw mwandishi wa Ireland anasema, law kana Muhammad ibn Abdullah bainana fi hadhihi al-ayyam la halla mashakil al-alami kullaha, angelikuwepo huyu Muhammad ibn Abdullah mtume wa Waislamu angelitatua matatizo ya ulimwengu mzima yeye peke yake. Tena anasemaje? Wa huwa yataata finjanan min alqahwa, katika muda mchache ule ambao kuchukua kikombe cha kahawa kunywa na kukirudisha, Muhammad angekuwa shatatua problem za maisha yote ya kidunia katika muda ule, kwa jinsi alivyomsoma, kwa hekima alizokuwa nazo na busara alizokuwa nazo na namna alivyokuwa akielimisha jamii. George sio Muhammad huyu mtu alosema wala Qasim wala, anaitwa George. Kama George anasema hivi, Kumsoma Muhammad bali anasema wallahi angelitatua matatizo ya ulimwengu mzima. Sisi Waislamu tunangoja nini tusomsoma mtume wetu na kumjua alikuwa akitatua vipi matatizo ya ulimwengu? Tizama moja katika matatizo aliyoyatatua wakati wa uhai wake kwa busara zake. Siku moja Sayyiduna Ali, Sayyiduna Jaafar na Sayyiduna Zaid waling'ang'ania kumlea mtoto wa Hamza yatima. Wenzetu walikuwa wanang'ang'ania kulea mayatima, si tunawakimbia mayatima. Akamwambia Sayyidina Ali, nipe mimi nikamlea ya Rasulullah, mimi na Hamza, unajua ukaribu wetu ulivyokuwa. Yule Hamza ibn Abdul Muttalib, baba yangu mimi ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Na Zaid ibn Haritha akamwambia Rasulullah, mimi na wewe tulivyokuwa ukaribu, anafaa huyu aje nyumbani kwangu nimlee. Jaafar akasema la, mimi nyumbani mke wangu huyu mtoto ni mama mdogo wake, kwa hiyo ukaribu wangu zaidi mimi na mtoto huyu ni mkubwa, kwa sababu halo, yani mama mdogo wake ndo mke wangu. Bwana Mtume akatosheka na hilo, akampa Sayyiduna Jaafar At-Tayyar, kwa sababu Mtume katika hadithi zake alikuwa akisema al-khalatu walida, mama mdogo ni sawasawa na mama. Kwa hiyo huyu atakwenda kutunzwa na halo yake. Sahaba wawili hawa ambao hawakupewa huyu mtoto walionyesha kama ishara kwamba tumekosa neema hiyo. Uso kidogo kabadilika, Mtume akawatambua, akamwambia Zaid ibn Haritha, anta akhuna wa maulana ya Zaid, unalia nini? Unanuna nini? Kwa nini unasawijika uso? Wewe ni ndugu yetu, tena wewe ni maulana. Maula katika lugha ya Kiarabu ina tafsiri tatu. Moja ni Nasir, mwenye kutunusuru. Ya pili ni Sayyid, bwana. Ya tatu ni maula, abdu alladhi taharrar, ni mtumwa ambaye amepata uhuru. Na yote haya alikuwa nayo Zaid ibn Haritha, kwa sababu alikuwa mtumwa akapata uhuru, na alikuwa akimnusuru mtume kule Taif kwa kifua chake. Jiwe linapigwa analikinga yeye, bora limpige yeye lisimpate bwana Mtume Muhammad. Na mapenzi makubwa aliyaonyesha hapa. Kwa hiyo Zaid akamwambia anta akhuna wa maulana. Alipoambiwa hivi Zaid alifurahi sana, alifurahi sana kwa kuwa mtume anakubali kwamba yeye ni ndugu yake, yeye ni maula. Sayyidina Ali kaona mimi mtoto sijapewa na sifa kama alizopewa Zaid sijapewa, lakini kwa hekima ya bwana mtume akamgeukia Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Ali, anta minni wa ana mink, wewe unatokana na mimi na mimi natokana na wewe, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Ali ibn Abi Talib akapiga ukelele wa furaha, kumbe mtume mimi, yeye yeye mimi. Hizi ni hekima za bwana mtume Muhammad. Jaafar akaona mie mtoto tu ndo nilopewa nikalee, wenzangu wamepata, angalia vyeo alivyopewa. Huyu anaambiwa akhuna wa maulana, alikuwa hawatosheki na kheri bwana. Hakuna mtu anasema basi mimi. Kuna watu labda akienda Maka anaweza kuja akasema mie bwana basi, maana Maka sala moja kwa laki ngapi, mimi niko mbali sana sasa hivi na starehe tu, rijlun ala rijl, salini nyie, mimi napumzika. Watu hawatosheki na kheri, hawatosheki. Basi Sayyiduna Jaafar anasema ya Rasulullah, umewasifu hao, mimi ndo mtoto nimepata. Akamwambia Jaafar, anta tushbihuni khalqan wa khuluqa, wewe unafanana na mimi kwa umbo na tabia. Alipiga kelele kwa aliko wote kwa furaha. Hekima kama hizi huwezi kuzipata katika ulimwengu wa leo wa kuwaridhisha wote. Maana ulama wanasema ridha aljamii ghayatun la tudrak, radhi ya wote ni lengo ambalo halipatikanwi. Kuwaridhisha wote, if you want to please all you will please none, wanasema wazungu. Ukitaka kuwaridhisha wote basi utawakasirisha wote. Mtume alikuwa anaweza kucontrol nafsi za watu mpaka kila mmoja akaondoka pale anahisi kwamba ubingwa amechukua yeye. Sasa pale kila mmoja, huyu akhuna maulana, huyu tushbihuni khalqan wa khuluqa, yule mwingine anta minni wa ana mink.
Sallu ala rasulillah. Hekima ya Mtume ilionekana siku moja. Kuna bwana aliandamana na rafiki yake, ikafika wakati wa sala, wanataka kusali wakakosa maji. Wakasema basi illam tajidu ma'an fatayammamu, wakatayammam. Walipomaliza kutayammam, mbele kidogo wakaona maji. Mmoja akasemaje? Basi maadamu maji tayari, mimi nitarudisha tena sala yangu, natawadha, baadaye ni swali upya. Wa pili akasema mimi nishasali basi imekwisha, sirudishi tena sala. Yule mmoja aliyesali akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, huyu kafanya kitendo cha ajabu, tumetayamam lakini baadaye tumeona maji. Kwa nini huyu hakurudisha tena sala kama nilivyofanya mimi? Sasa tunashindana mimi na yeye, wewe ananiambia nimekosea, mimi namwambia mimi ndo nimepatia. Ni nani kati yetu alopatia ya Rasulullah? Sikiliza hekima za Mtume. Akamwambia alosali kwa tayammum peke yake, akamwambia laqad asabta sunna, wewe umepata sunna kabisa. Huu ndo mwendo wa Mtume, ukikosa maji unatayammum. Yule aliyokuwa amesali na udhu baadaye akaona kumbe nimekosea, lakini Mtume sala salam hakumkosesha. Akamwambia anta lakal ajru marratain, wewe una ujira mara mbili. Mungu amekupa ujira mara mbili kwa sababu umesali kwa tayammum kisha ukaja ukasali kwa udhu, kwa hiyo ujira wako ni mara mbili. Sasa walitoka pale, kila mmoja hajulikani nani ameshinda. Je, alopata sunna ya Mtume ndo ameshinda au alopata ujira mara mbili ndo ameshinda? Mpaka ulama wakawa walifanya hili swala lina mzozo, ikhtilaf. Hasa hapa nani mshindi hasa? Mtume akawaacha mataani, hawajui mshindi nani, watakuja jua baadaye wakifanya research na bahth, lakini Mtume ameshaondoka, amewaacha katika mahajjatil baida. Ninachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba nyumba yoyote ya Muislamu, mji wowote, kitongoji chochote, nchi yoyote ya Uislamu lazima iendeshwe kwa hekima na busara. Nyumba ikiwa haina mzee mwenye busara wa kutumia maneno kama alivyokuwa Mtume akiyatumia na kuyasarifu, hiyo nyumba itaporomoka. Nyumba sio kuta na mabati na mafeni na mafriji, ni busara zilizokuwa pale ndani za maneno mazuri yanayotoka kwa wazee. Sasa hii hekima ilivyokuwa muhimu, tumeambiwa tuitafute mahala popote. Hata tukiisikia kutoka kwa wenda wazimu tuchukue, tuwaachie wenyewe wenda wazimu wao. Hata tukiipata kutoka kwa makafiri tuisome, tuichukue, tuwaachie wenyewe ukafiri wao. Ndio maana ya alhikmatu dalatul mu'min, aina ma wajadaha fahuwa ahaqu biha, kila anapoiona yeye ana haki zaidi ya kuichukua kuliko mtu yoyote mwingine. Sasa Imam Shabi alitupigia mifano mizuri sana. Miongoni mwa hekima, alikuwa anapenda sana kusimulia hekima za wanyama, na wanyama wanatupa sisi durus ambazo ni hekima kwa hakika binadamu wa kawaida hazifanyi. Imam Shabi alikuwa akipenda sana katika darasa zake kutaja hekima za wanyama, maana wanyama wanatupa masomo. Mtizame mfano paka. Paka ni mnyama ambaye anatupa durus. Durusi ya idha bulitum fastatiru, mnapopewa mitihani basi jificheni. Paka akiwa na bwana wake nyumbani, akipewa nyama, yule paka hula kwa madaha, huku akipiga piga mkia, anamtizama na bwana wake, alafu anatoa sauti kama ya kumshukuru kwa sababu amepewa. Lakini siku akija akiiba yule paka pale nyumbani, ile nyama atakula nyumba ya tano na ya sita, mtaa wa pili, kwa sababu anajua hii sijapewa na bwana wangu, hii ya kuiba. Za ya kuiba haifai kula hapa hapa mbele ya macho yake. Maadha Allah, maadha Allah. Je, paka anajua kati ya halali na haramu ni kitu gani? La, idha bulitum fastatiru, mnapozidiwa basi iwe kwa siri, mnapopewa mtihani iwe kwa siri, sio manake la yuhibbu Allahu aljahra bisu, ndo maana yake. Mungu hapendi ile ubabe wa kufanya maasi, kwamba Mungu mimi atanikoma maana nitalewa mpaka nilewelewe. Kuna bwana mmoja anasema maadamu Mungu mimi amenipa sura mbaya, basi na yeye nitamkomoa siku ya Kiyama. Akiniuliza kwa nini uko unalewa sana, nitamwambia na mie ulivyoniumba hivi ulikuwa hujaona. Angalia namna ya watu wanavyotoa maneno mabaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nitamwambia Mungu mimi nimefanya hivi maksud na kukomoa wewe kama na wewe ulivyonikomoa mbele ya watu. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa mitihani fanya kwa siri basi. Hujaambiwa ufanye maasi, lakini jifiche kama umezidiwa, umefanya mambo ambayo tena imebidi tena ufanye wazi wazi, ndio unamkomoa Allah, unajikomoa mwenyewe. Paka anakushinda wewe kwa heshima, kwa murua, kwa tamyiz baina alhalali walharam. Abadan, usiwe zaidi ya paka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Jahannam tumeiandaa, watu wengi wataingia, majini na watu. Wana nyoyo hawatambui, wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Hao ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Angalia wanyama wanatufundisha hekima. Anasema siku moja alitoka simba pamoja na mbweha pamoja na mbwa mwitu, walikwenda kuwinda. Walipofika, fastadu himaran wa arnaban wa zabiyan, wakawinda punda na sungura na paa. Wakarudi sasa, wakataka kugawana windo lao. Faqala al-asadu lidhi'ib, simba akasema kumwambia mbwa mwitu, iqsim bainana, hebu tugawie windo letu hili, gawa. Dhiib akasema al-amru huna wadih tamam alwuduh, hapa mambo yako wazi kabisa. Alhimaru lilasad walarnabu lithalab wadhabyu li, huyu punda atakuwa wako wewe simba, huyu sungura wa mbweha, huyu paa wangu mimi, maanake paa ndo nyama yake nzuri tamu. Anasema huyu paa wangu mimi, mambo yamekwisha. Anasema fadaraba al-asadu ra'sa adh-dhi'b fatara ra'su, simba akakasirika, kapiga kucha lake lile, kichwa kikatoka. Wamfasala ra'su min aljasad, kichwa hicho kimeruka, mwili kule, kichwa huku. Wewe unajifanya unagawa, mimi unanipa punda, huyu unampa sungura, wewe mwenyewe unachukua paa, nyama nzuri unachukua wewe. Simba akamgeukia mbweha, mbwa mwitu kishakufa. Sasa faqsim baini wa baina, sasa gawa wewe. Mbweha akasema al-amru wadih, alhimaru lighadhaik wadhabyu liashaik walarnabu ma baina wajibatayn. Jambo hapa liko wazi bwana mkubwa. Punda utakula chakula chako cha mchana, paa utakula chakula chako cha usiku, na huyu sungura utapiga piga asusa na supu baina ya milo miwili hii, utashushia vitu viwili. Akaruka simba akasema, hii aina taallamta hadhihi alqismati aladila, umejifunza wapi mgao huu wa uadilifu kweli kweli? Sikiliza jibu la mbweha. Mbweha akasema laqad taallamtuha min ra'si dhi'bi indama tar, ugavi huu nimeusoma wakati kiliporuka kichwa cha mbwa mwitu juu ya hewa. Pale ndipo nilipopata masomo pale. Hii hadithi inasema ittaidh lighairika wala yattaidhu ghairuka bika, soma kupitia kwa wenzako wala wenzako wasisome kupitia kwako. Alaqilu man yattaidh bighairi, mwenye akili ni yule mwenye kuona mwenzake ananyolewa, yeye akaanza kutia maji. Maana wewe na wewe unajifunza kupitia kwa hao watu. Hii ni hadithi ya Imam Shabi, alikuwa akipenda kutoa mifano hii, lakini wallahi ndani yake kuna mafunzo makubwa mno. Hizi sio hadithi za sungura kama tunavyofikiria, bali tunafunzwa hapa kwamba huna haja wewe mara nyingine kupelekwa shule kwa kuambiwa hiki lazima, hiki lazima. Yale mazingira yanakusomesha. Sasa umeshaona huku mambo yalivyo, kwani yale hayawezi kukufikia wewe? Basi anaulizwa umesoma wapi ugavi huu?
Anasema kiliporuka kichwa cha mbwa mwitu, pale ndipo niliposoma. Na akachukua simba akala vitu vyote. Anasema kuna hadithi nyingine. Siku moja simba aliumwa sana, kakaribia kufa, wakamzuru wanyama wote isipokuwa mbweha hakumzuru simba. Na mbweha na mbwa mwitu walikuwa hawapatani huko, walikuwa na matatizo kila mara. Sasa akaona mbwa mwitu kwamba hii ni fursa ya kummaliza mbweha. Akaenda kwa simba akamwambia, ya sayyidi araait, eh bwana wangu, si unaona, laqad zaraka alhayawanu kulluha, wanyama wote wamekuzuru. Yarjuna laka min Allahi shifa, wanataka Mungu akuponye haraka haraka. Illa thalam, huyu mbweha hajaja, anajifanya jeuri sana. Wa huwa yatamanna laka almaut, na nimemsikia anasema anatamani ufe kabisa, awe yeye kiongozi. Anasema ndio nimemsikia kwa sikio langu. Katumwa askari, mleteni. Mbweha maskini akaletwa. Nikamwambia, bwana wewe jitayarishe kabisa, unapelekwa kwa Malikul Hayawan, na ameambiwa kwamba anta tatamanna lahu almaut, kwa jiandae. Akafika pale mbweha akasimamishwa, anaulizwa, limadha lam tazurni kama faalat jamiu alhayawan? Akaambia, hawa wote waliokuja kukuzuru bwana wangu wamekuja, lakini wote ni unafiki, wanakuogopa tu. Wamekuja kukuzuru, waulize wamekuletea nini. Mimi sio kwamba nimekaa huko sina kitu. Abhathu laka ani dawa, mimi nakutafutia dawa, ndio maana mpaka sasa hivi nimechelewa. Natafuta dawa mimi ya kuja kukuponya. Waulize wamekuletea dawa gani? Simba kaona ama huyu ananipenda. Sasa umeipata dawa? Kaambia ndio, nimeshaipata. Nini dawa yake? Sema daf, upate joto joto kidogo. Sasa nitalipata vipi? Akaambia ngozi ya mbwa mwitu ndio joto lake, lakini bishart, nataka uwe ufuate masharti. Masharti gani? Kaambia an yuslaha hayyan, ichunwe ile ngozi mwenyewe akiwa hai. Pale pale simba akamkamata mbwa mwitu, akamwambia njoo hapa, kumbe dawa yangu iko hapa hapa, mimi napata shida. Mbweha akasimama mbali, alipoona anachunwa mbwa mwitu, akamwambia kana yajibu alaika an tufakkira fi naf'i ghairik la fi darari, ilikuwa unapaswa ufikirie kuwafaa ndugu zako, sio kuwadhuru. Man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo ataingia mwenyewe. Kwa heri na kwenda zako. Na kuna watu wana tabia kama hizi, wao utafuta tu wakachukua maneno wakapeleka, fulani bwana akasema hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Tabia kama hizi zipo. Hii ni hekima vile vile kwamba usimchimbie mwenzako shimo, utakuja ingia wewe. Haya mambo yatakupeleka mahala pabaya. Hii ni hekima tuichukue, japokuwa inatoka kwa wanyama. Lakini pia kuna hekima moja. Kulikuwa na nyumba ya bwana mmoja imejaa panya. Ukienda chumba cha kulala panya, ukirudi sitting room panya, ukienda kila mahali panya, waharibifu. Siku moja akaambia bwana, tafuta paka tumweke hapo, wote tutakimbiana. Akaenda akatafuta paka mzuri, kamweka nyumbani. Akaanza kuwashambulia panya mmoja mmoja. Panya wakarealize kwamba watakwisha, wakafanya mkutano, wakaitana, akamwambia jamani, mnaona tunamalizika? Akamwambia naam. Sasa tufanyeje? Kaambia sasa hivi inabidi tutafute njia ya kujiokoa, na hakuna nyingine isipokuwa tutafute rai sadid, vipi tuepukane na kuliwa huku tunakoliwa siku zote. Kipanya kimoja kidogo kikanyanyuka, kasema jambo liko wazi hapa, tutafute kengele tumfunge nayo shingoni paka, akija sisi tunasikia sauti kwa mbali, tunakimbia, tutaokoka. Watu wakafurahi, panya wale wakafurahi, wakaitana, wakasema basi khalas. Ikatafutwa kengele, ikanunuliwa, ikawekwa. Sasa mkubwa wao anauliza, chairman, kengele tayari, sasa ni nani atakayekwenda kumfunga paka kengele? Wakatizamana, kila mmoja anambia nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda. Yule aliotoa rai yeye ndo akamfunge paka. Hakuna mmoja aliosubutu. Kwanza huyu atakayefika ataliwa yeye wa mwanzo. Nani ataweza kufanya hiyo?
Kila mmoja akamwambia, sasa mjue kwamba kusema ni sahali sana, lakini kutenda ni habari nyingine. Tunaweza tukasema maneno ya dhahabu, lakini tatbiq ni kitu kingine. Al-amalu shay'un wal qawlu shay'un akhar. Kufanya ni kitu kingine na kusema tu. Tunaweza kusema tukaandika majalada na majalada, mabuku na mabuku, matabu na mafaili na mafaili, maneno tu, lakini ikawa hibrun ala waraq, yanapendeza lakini ni wino juu ya karatasi, tatbik hamna. Anawaambia ndio funzo hili, anawaambia jamani, mjue kwamba kusema tu haiwezekani tukasema tu bila ya kufuatisha na vitendo. Lazima tufuatishe na vitendo. Kusema ni sahali, kazi kubwa ni baadaye kutekeleza tunayoyasema. Kwa hekima kama hizi ni vitu ambavyo tunapaswa tuvichukue, tuvifanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hekima zake anasema upole unatokana na Allah na haraka haraka inatokana na shetani. Hii hadithi hii inatufundisha hekima ya kwamba tutulie tunapoona jambo, tusiwe wepesi wa kutulitolea maamuzi, tulidurusu, tulisome. Utulie tu, usiseme zuri wala usiseme baya, usiseme linafaa wala halifai kama halina nassun qat'iyyun shar'i. Tulia, usiwe mwepesi, maana ukiwa mwepesi utakuwa unaingia katika njia ya shetani. Ndio kama yule kadhi aliyomuona mwanamke analia analia, una nini? Kaambia mume wangu kanitoboa jicho. Asema huyu mwanamume kumbe hana adabu kweli kweli, anamtoboa mwanamke jicho, anamfanyia vitendo vya unyanyasaji. Akatoa hukumu kabla mume hajafika, lakini mwenye akili pale akamwambia msikilize na mumewe kwanza. Sasa ala, kamtoboa mtu jicho asikilizwe nini? Akaletwa bwana, akaonekana mume ametobolewa majicho mawili yote na mwanamke. Kumbe kaanza yeye kumtoboa mwenzake macho mawili, mwenzake ndo kapatiliza na yeye kampata jicho moja. Sasa tizama, ulikuwa una haraka ya kutoa hukumu, huyu katobolewa mawili. Sasa utamsikitikia nani? Mwenye jicho moja, mwenye macho mawili? Kwa kuwa mpole kwanza, chunguza, durusu haya mambo, ndo ataani min Allah wala ajlatu min ash. Alikuwa bwana mmoja alikuwa na mbwa wake, mbwa muallam, maana hao waliotajwa katika Suratul Maida. Akimwambia nenda anakwenda, rudi anarudi, chukua anachukua, kamata anakamata. Siku moja alikuwa na mtoto wake mdogo amemwacha, akamwacha na yule mbwa alinde linde pale, akatoka kidogo. Kurudi akasikia mbwa anabweka kwa nguvu. Akafungua mlango haraka, hajafika chumbani kule, akamwona mbwa wake amejaa damu mdomoni. Akasema huyu mbwa mal'un, kumbe amemla mtoto wangu. Alikuwa na shoka mkononi, piga shoka moja tu la kichwa, amemmaliza pale pale, mbwa amefa. Nimemwachia mtoto anamla mtoto, angalia damu zilivyoenea. Akifika chumbani anampata mtoto anacheka, kando ya mtoto lipo joka kubwa limechanwa chanwa vipande vipande. Kumbe nyoka alikuwa anataka kumshambulia mtoto, mbwa amekaa akamchana chana nyoka yule akammaliza. Sasa anaenda kumpokea bwana wake ampe bishara, bwana wake amemmaliza na shoka. Sasa wewe fikiria umepata hasara kiasi gani kumfanyia mbwa kama huyu muallam mu'min aljawarih waliotajwa katika Qur'an Karim. Ile haraka haraka tu, usiwe na haraka. Haraka gani? Unakwenda wapi? At-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Wema unatokana, upole unatokana na Allah, haraka haraka inatoka kwa shaitani. Kwa hiyo unapojipamba na sifa za hekima, watu wanaonyeshana kwa vidole. Hadha hadha tatafajjaru alhikmatu min baini janabati. Unaona yule bwana, ukiwepo mahali watu wanafurahi kwa sababu hakutoharibika jambo. Ukikosekana mahali watu wanasema fulani hayupo, sijui kama kuna salama leo. Na mambo yote yakiharibika kwa sababu watu wa hekima hawapo. Mambo yakienda mrama, watu wa hekima hawapo. Mahala pa hekima hapaharibiki jambo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona kijana anakuja amewiva uso. Alipofika mbele ya Mtume tu, sahaba wakamtizama vizuri.
Alikuwa na habari nzito, ambia Rasulullah, murni bizina, niamrishe kazini, nimezidiwa sana na wewe ndio umekuja na sheria ya zina, wala taqrabu zina. Sasa mimi pengine ukinipa wewe cheti cha tasrih kwamba huyu amesharuhusiwa na Mtume, angalau ya Rasulullah murni bizina. Masahaba akasema huyu vipi huyu anasema maneno haya mbele ya Mtume? Fahabba al-ashabu ghadibin, wakanyanyuka wanataka kumpiga. Mtume akamwambia da'uhu utrukuhu baini wa baina, niachieni mimi, niachieni mimi. Rasulullah anasema maneno ya ukosefu wa adabu, mwacheni. Mtume akishamjua huyu ni kijana, na vijana huzidiwa kama hivyo mpaka akachanganyikiwa, maana yale maji ya mbegu ya uzazi ndani ya mwili mara nyingine hufanya kama mawimbi ya bahari, na ndio maana ukasikia kuna mtu kambaka paka, mpaka mtoto mchanga wa miezi 6 watu wanabaka, mpaka kuku, mbuzi, ng'ombe, watu wanafanya vitendo hivyo. Wallahi hamjaona katika vyombo vya habari, katika yanafanyika hayo, kwa sababu mawimbi yale ya maji ya mbegu ya uzazi yamefanya hayajan, mtu anakuwa hana tena akili, anaingia katika kufanya matendo ambayo la yuhmadu uqba. Pale pale Mtume akamfahamu akasema, mwacheni, da'uhu khallu baini wa baina, acheni kati yangu mimi na yeye. Akamwambia taala ya fata, njoo kijana, madha turid, unataka nini? Akamwambia uridu an ta'murani bizina ya Rasulullah, nataka unipe amri, ruhusa ni kazini. Akamwambia sawa, aturidu an adhana laka bizina afatardahu li ummik, je, unaridhia kwa mama yako afanye uzinifu? Akasema la ya Rasulullah. Je, afatardahu li ukhtik, unaridhia kwa dada yako afanye uzinifu? Akasema la ya Rasulullah. Afatardahu li ukhtik, ukhti yako, ndugu yako, mke wako, unaridhia hao nao wakija hapa kuomba ruhusa ni wapi? Nenda na wewe, nenda na wewe. Kaambia la ya Rasulullah, sitaki hata mtu amguse mamangu, wala sitaki mtu amguse dada yangu. Akaambia sasa, ma la tardahu li nafsik kaifa tardahu li ghairika min almuslimin, usiloridhika nalo wewe kwa watu wa nyumbani kwako, kwa nini unataka kulifanya kwa watu wa nyumba nyingine? Huyo ambaye unataka nikakupe ruhusa ukazini naye ni mama wa mwenzako, ni dada wa mwenzako, ni mke wa mwenzako. Kwa hiyo jifunze utaratibu kwamba Muislamu ni yule ambaye anampendelea ndugu yake yale ambayo anayapenda katika nafsi yake. Mtume akaanza kumtibu, kumtibu mpaka mwisho akamsomea dua tatu, akasema Allahumma hassin farjah, Allahumma hdi qalbah, Allahumma ighfir dhanbah. Mambo matatu: ya Rabbi, uongoze moyo wake katika njia ya kheri. Ya Rabbi, ichunge tupu yake kufanya mambo ya haramu. Ya Rabbi, msamehe makosa yake. Dua tatu hizi asema, fakharajtu min indi rasulillahi wa laysa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah. Nilikwenda pale uzinifu ndo naupenda zaidi, lakini niliondoka pale mtume nampenda zaidi kuliko uzinifu, kuliko kitu chochote kingine. Hikmatun baligha, ya hali ya juu kabisa. Hekima hizi ndizo zilizowafanya watu wanaingia katika Uislamu makundi makundi, kwa sababu ya busara. Leo yale mambo yetu ya papara papara na uovu na ubaya tuliokuwa nayo, mpaka watu wanadhani Uislamu kumbe ndo tabia zile, Uislamu kumbe ndo hivi. Waangalie Waislamu kule kuna mambo mabaya, kumbe mtume zile tabia zake ndizo zilizowavuta watu kuingia katika Uislamu. Ikumbukeni hadithi ya bedui alokuja msikitini akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume. Angalia zile busara za Mtume zilizotawala pale. Sahaba wanamuona anakojoa, hawakuridhika, wakamsimanga, wakaenda wakamkamata, wakaambia Mtume, mwacheni asimshike hata mtu mmoja, kojoa, endelea. Wale wamemstopisha Mtume, anambia vipi mnamstopisha? Ameshaona mbali Rasulullah, kwanza ameshaanza kukojoa, sasa hataki stopishwa, itabidi aanze kutawanya mkojo ndani ya msikiti mzima, maana atakuwa anakimbiza huku na Abubakar anakwenda huku, akimbiza huku na Umar, na huku mikojo itakuwa inatiririka, hawezi tena. Sasa hikma ya Mtume imeshaona hilo, sasa bora aendelee kukojoa pale pale alipoanza.
Kuliko kueneza msikiti mzima. Alafu kiafya huwezi mtu kubalance kuzuia mkojo. Hebu wewe leo tufanya mazoezi kidogo tu, lakini mimi nasema tusije ukaiga kweli. Uende chooni yenu ukojoe, alafu stop kidogo katikati yake, alafu uanze kufanya utaweza? Huwezi. Huwezi, haiwezekani mtu kugandisha akawa hawezi tena, haitoi tena haja hiyo, unajipa maradhi, madhara. Sasa Mtume hapa anaonekana mwenyewe kwanza alikuwa daktari, tabibu la akbar, sallu alayhi. Kwa sababu vipi mna, haiwezekani mkojo kustopishwa, mwacheni amalize, maliza, kojoa, kojoa. Amekojoa, amemaliza. Akaambia haya, nyie mlikuwa mnataka kumpiga sasa, khudhu dhanuban, chukueni ndoo. Waarabu wana maneno ambayo huwezi kuyapata mahala popote pengine. Maanake dhanub lazima muwe na ndoo, muwe na maji ndani. Bila ya maji inaitwa dalu, ikiwa na maji ndio inaitwa dhanub. Kama glass haiitwi kasun kama ndani hakuna kinywaji. Lazima ndani kuwe na kinywaji ndio iitwe nini? Kas. Bila hivyo inaitwa zujaja basi. Na meza kama haijaandaliwa chakula juu yake haitwi maida, mpaka iwe na chakula juu ndio iitwe maida. Ndio Nabii sema Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana aida. Ikiwa haina chakula inaitwa khiwan. Hii lidenda linaitwa riq likiwa ndani ya mdomo, lakini ikishatoka mdomoni inaitwa busaq, ni mate. Ina lugha yake, ni lugha tajiri na ina sarfa. Kiingereza hakina sarfa. Kiingereza kitabu inaitwa book, mwenye kuandika writer, kwa hiyo to write. Iko wapi silatan baina kitab, book, write, kuandika. Pale mahali unapowekea kitabu ukaandika panaitwa desk. Kwa hiyo imetoka book, writer, desk. Ukikichukua kile kitabu kikihifadhi sehemu pale panaitwa library. Sarfa hakuna bado, ni vitu viwili, kitab, book, writer, desk, library. Sasa Kiarabu kitab ndo kitabu, mwandishi anaitwa katib, imesarifika ile kwa ile. Mahala pa kuandikia panaitwa maktab. Ukikichukua kitabu kikipeleka library panaitwa maktabatun. Ndo kile kile kilima kimoja kimejivua, kimetoka, ndo sarfa maana yake. Sasa hii ni lugha kubwa, na ndio maana hakuna lugha iliyochaguliwa kuletwa Qur'an isipokuwa lugha hii, kwa sababu inajitosheleza na ni lugha ghania, na watu wanatakiwa waisome kwa wingi. Kiingereza tusomeni tu, lakini sio lugha kwamba ina sarfa na nini. Wanasema lugha tu tukra ma la tuktab wa tuktab ma la tukra, inavyoandikwa sivyo inavyosomwa na inavyosomwa sivyo ilivyoandikwa. Maana imeandikwa vingine utasikia unatamka vingine. Lakini hatusemi kwamba tusisome, hapana. Hekima inasema tusome, kwa sababu ukijua lugha, man alima lughata qaumin amina min shururihim, mwenye kujua lugha za watu pia shari zao wanaepukana nazo. Kwa hiyo Mtume akisema ituni bidhanubin mimma, leteni ndoo ndani muna maji mumwage musafishe. Wakaja wale wale walikuwa wanataka kumpiga, wakatumishwa na Mtume, wakapiga deki mikojo yake. Yule bwana amekaa nimekojoa, na wale wanataka kunipiga, na wameambiwa na yule bwana msimpige, hawajanipiga. Alafu huyu bwana nani, mbona kilma tu ametoa, wote wamesikiliza. Akamwambia yule ndo Muhammad, huyu ndo anasema Mtume ndo yeye. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kwamba wewe ni mtume na mimi nimeamini, nimeingia katika Uislamu. Basi Mtume akamwambia sasa wewe umeshakuwa Muislamu. Akaomba dua yake maarufu imesimuliwa katika vitabu, sema Allahumma arhamni ana wa Muhammada wala tarham ahadan siwana, ya Rabbi nisikitikie mimi tu na huyu Muhammad, mwingine yoyote asiingie katika huruma ya maana walikuwa wanataka kunipiga hawa, huruma isije. Ya Rasulullah akamwambia la, laqad dayyaqta rahmatallahi alwasi'a, umezidhiki hizi rehema za Mungu pana kabisa. Ombea na kila mmoja. Vipi utapata faida wewe unataka pepo hiyo yako peke yako? Waombee na wengineo. Hizi zote ni hekima za Rasulullah Sayyidul Kaunain. Sasa zikiwepo mahala popote tuwe kama yeye. Maana Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa mtume kwenu nyinyi amekuwa ni kigizo chema, kigezo, muigeni.
Mfuateni, msomeni, angalieni alivyokuwa anaishi, nanyi muishi kama hivyo. Alikuwa akiishi vipi na wake zake, nanyi muishi kama hivyo. Vipi alikuwa akiishi na watoto wake, nanyi muishi kama hivyo. Vipi alikuwa akiishi na jamii yake na watu wasiokuwa Waislamu, nanyi muishi kama hivyo. Sababu Uislamu ukiusoma utakuta umefanya kila aina ya mambo ambayo leo yapo. Mtume amekaa na watu wasiokuwa Waislamu Maka. Tumeona kiasi gani alivyokuwa anavumilia. Tena pale Maka pale Al-Kaaba ndani yake kuna masanamu 360. Na Mtume alipokuwa akisali alikuwa akielekea kule kule Al-Kaaba, kule kule kwenye masanamu 360. Lakini kwa sababu itikadi yetu sisi sio wale masanamu, kwa sababu masanamu historia inasema yalivunjwa mwaka wa 8 Hijria baada ya kuhama Mtume. Kwa hiyo watu walikuwa wakisali kabla ya hapo, walikuwa wakielekea wapi? Walielekea Baitul Maqdis kwa muda mchache. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarda. Qiblatan tardaha ni kibla gani? Ni Makka. Makka ndani yake kuna masanamu 360 na sala zote Waislamu wakielekea kule kabla na baada ya hijra wanaelekea. Sasa kwa nini Mtume sallam alivumilia muda huo wote? Ingekuwa wakati wetu leo ingekuwa mapambano makubwa. Tutasalije huko tunaelekea kuna masanamu? Haiwezekani. Sala zenu batil nyote. Nyote. Lakini angalia Mtume siasa yake. Pole pole, kila jambo lina wakati wake. Mpaka mwaka wa 8 siku ya Fathi Makka ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa uwezo Waislamu wakaingia Makka na masanamu yakavunjwa. Mtume alikuwa na subra aina gani ya kuishi na watu mushirikini? Mtume alikaa nao mushirikini, akaja zake Madina akakaa na munafiqin na Yahudi. Waislamu wakaja zao Habasha wakakaa na Wakristo na Wanasara na wakapendeza katika kukaa kwao. Waislamu mahala popote wanakaa kwa hekima na busara, na mpaka watu wasiokuwa Waislamu Bwana Mtume aliwachagua wakawe ni ngao ya Waislamu. Kwa sababu gani? Angalia historia inasemaje. Lau dhahabtum ila ardi alhabashata fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Nendeni zenu Ethiopia, yupo mfalme huko hanyanyaswi mtu yoyote. Na mfalme wa Ethiopia alikuwa Mnasara, alikuwa Mkristo, lakini anasema nendeni kwake huko hanyanyaswi mtu, ni mfalme ambaye ni mwadilifu. As-sultanu dhillullah. Ukienda Uturuki pameandikwa pale kwenye mlango wa Topkapi, anasema sultanu dhillullahi fil ardh yawi ilayhi kullu mazlum, kiongozi ni kivuli cha Allah hapa duniani, kila aliyedhulumiwa anakwenda katika kivuli kile. Kwa hiyo anapokuwa mfalme mwadilifu mahala popote, Uislamu unampenda, Uislamu unamtakia heri, unamuita katika Uislamu kama si Muislamu. Na ndivyo walivyofanya masahaba, wakenda Ethiopia na Jaafar at-Tayyari akazungumza maneno mpaka Muethiopia yule akasilimu An-Najashi. Mtume sallam alipofariki Najashi akathubutu kumsalia salatul janaza lilghaib kwa sababu ya Uislamu wake. Kwa hiyo hekima hizi zilionyesha vipi walifanikiwa wenzetu, wamechanganyikana na wengine bila ya madhara yoyote, bila ya shida yoyote, walifaa kuigwa, walionekana ni wazuri kwa midomo yao mizuri ya maneno na namna ya vitendo vyao vilikuwa vizuri na busara zao walizokuwa nazo. Bila ya busara tutatafutana, hatupatani. Sisi wenyewe kwa Waislamu kwanza, wenyewe kwa wenyewe tutavurugana kila siku, tutauana, tutakatana mapande, kila mmoja anaona mwenzake hafai. Na leo makundi ni mengi na yanazidi kuchipukia. Kuna watu leo wanaitwa Qur'aniyuna, wao wanasema hakuna hadithi wala nini, sisi Qur'ani peke yake. Hapa kuna hatari hapa, hawataki kabisa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi ni mengi na kila anayezuka anajiona yeye ndo Muislamu sawa kuliko mwenzake. Hekima hizo ziko wapi sasa hivi? Hekima zimepotea, kila mmoja anajipa ubora mwenyewe. Mtume hakuwa hivyo, na Mtume hakuwa anajipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda watu wapewe.
Mwenyewe alikuwa anasema ana sayyidul anbiya'i wala fakhr, ana sayyidu waladi adam wala fakhr, mimi ndo bwana wa mitume, lakini sio kwa kujifakhirisha, hiyo nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nasaha za mwisho, tuweke akiba kama nilivyosema katika benki ya Rahman. Tumeweka akiba katika NBC, tumeweka akiba katika Kenya Commercial Bank, tumeweka katika Barclays, tumeweka Standard Chartered, tumeweka akiba kote huko, lakini zote akiba hizi zinamalizikia hapa hapa duniani, na mara nyingine tutaziacha. Nyingi ni zile ambazo hatukutumia, tumetumia kidogo. Na hivi ndivyo inavyotokea mara nyingi. Mtu ana mamilioni ya pesa akatumia kidogo, akaacha nyingi. Zile unazoziacha sasa unawaachia watu, hujui wataishi vipi, wanavuruga. Ndio mmoja katika watu wema alipoona kwamba yuko karibu kufa, akatoa mali zao zote, mali zake zote, maana wana alama wanaonyeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa macho ya basira. Kuna watu wanakuambia bwana, mimi kesho sifiki, na ukifika utaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alijuaje huyu mtu? Mwenyezi Mungu hawa ndo mawalii wake. Basi alipoona maradhi yake haya akasema, mali zangu kilichokuwepo toeni sadaka, pelekeni, naeka akiba huko. Akaulizwa, unaacha watoto unawaachia nini? Asema, in kanu salihina fallahu yatawalla salihin, ikiwa watoto wangu ni wema, Mwenyezi Mungu ndiye anayewachukua watu wema akawalea yeye. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah. Angalieni kisa cha Nabii Musa na Khidr. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Kama ni mwema, Mungu hamtupi mja mwema. Wa in kanu ghaira dhali, na ikiwa sio wema watoto wangu, kaifa atruku mali li ghairi salihin, nitawaachiaje watu waovu mali zangu? Ikiwa ni wema, Mungu hawasahau waja wema. Ikiwa ni waovu, kwa nini waachie waovu mali? Basi mali yake akaitanguliza kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo qaddimu amwalakum fi banki Rahman, pelekeni, andika, chukua, fungua account katika benki ya Rahmanur Rahim. Ni yule ambaye kwake kila kitu utakwenda kuonyeshwa katika mambo ya kheri. Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha alichinja mbuzi siku moja, akaambiwa na Rasulullah, umebakisha nini? Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, lam yabqa illa dhira'uha, mbuzi mzima tumemmaliza kumtoa isipokuwa mkono tu mmoja, guu la mbele imebaki. Rasulullah akasema, kulluha baqiyatun illa dhira'aha, mbuzi mzima amebaki ewe Aisha, isipokuwa huo mguu huo ndo ulokuwa haupo. Angalia hiyo busara hiyo tunaoizungumza. Bibi Aisha anasema mbuzi mzima tumempeleka sadaka, amebaki mkono. Mtume anasema la, huo mkono huo ndo haukubaki, yule mbuzi ndo amebaki. Kwa sababu gani? Anasema yule tulomgawa ndo tumempeleka kwa Allah, yule tutakayekula sisi ndo tutakula, mwisho tutakwenda chooni, basi itamalizika. Lakini zile thawabu tulizopeleka ndo zinabakia, ile ndo akaunti yetu mbele ya Allah. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kujenga nyumba yetu ya akhira. Na sisi kesho kesho kutwa, ndugu zangu, tutaondoka hapa ulimwenguni. Kwa hiyo tujenge nyumba zetu za akhira. Hapa tunajenga maghorofa, hatusemi ni mabaya. Tunajenga nyumba modern houses, villa, mafurusha, hatusemi ni mbaya. Tufanye haya, ni mambo ya kidunia, lakini zaidi tufikirie pale tutakapokuwa mwana wa ndani, umri wetu wote ni nyumba tunaitengeza wenyewe. Anasemaje mshairi? La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema mtu hana nyumba isipokuwa ile alikuwa akijenga duniani ndio atakayokwenda kuishi akhira. Akijenga kwa kheri maskani yake ni mazuri, akijenga kwa shari amepata hasara mjenzi wake, na hasara ya kidunia hatuivumilii, sikwambii hasara ya kesho akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina.
هدانا لهذا وما كنا.